Wakati kumbe daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama ilikuwa uko uwezekano wa kupatikana mwanamke, na daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama wa kina baba. Sasa kina baba daktari wao bingwa wa magonjwa yao. Naona bwana, tukimwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo daktari wetu sote. Huyu ndo daktari anotibu sote. Sasa unakuta na mwanamme midamu kaoa, sasa daktari wake anakuwa mkewe. Je, ushamtibu mume? Umewahi kumtibu mume? Wewe unatakiwa umtibu mume na unayajua matatizo ya mumeo. Mume akiumwa, peleleza. Watu mara nyingi sana anasema mwiteni mkewe. Ukija pale domo kuchu, utambui hata moja la kusema. Amena muona anaumwa tu wewe, basi ukae na mume kwa uzuri wewe. Uwe na kazi ya kumjua mumeo. Tena unaweza kusema 1, 2 mpaka 3 mpaka 4 mpaka 5, mume wangu ana kawaida hivi. Sio ukae naye tu, ulale naye, mpeane migongo tu, ushindani tu, leo wewe na wewe na wewe leo. Utambue matatizo. Na mwanamume anatakiwa atambue matatizo ya mke, lakini mwanamume anakuwa na mashughuli mengi, matatizo ya kiafya, mfano kujua kwamba mke wangu anaumwa na nini. Ina maana we mwanamke una matatizo yako, unaweza ukajijua wewe mwenyewe zaidi, ukamweleza yeye anahitaji zaidi aelezwe. Mume wangu kutokana na shughuli zako na wewe ndio kiongozi, mimi mpaka sasa hivi na tatizo kadha kadha kadha, kwa sababu maradhi ya wanawake wanaume si aghalabu sana kuyaelewa. Tuko pamoja? Isipokuwa labda mwanamume yule kama atakuwa mcha Mungu vya kutosha. Akiwa mcha Mungu vya kutosha, anasema mke wangu hali yako si ya kawaida, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Bibi Aisha, itakapotokezea jambo kwa Bibi Aisha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kashamjua. Wewe Bi Aisha, leo hali yako si ya kawaida wewe. Leo unaweza ukanuna mume asikujue wewe. Au umepata mume umenuna umekasirika, usinihangaishe, utachukua pesa ukitaka mtakula vyakula mimi natoka. Au huyo mtu habari hana, nenda huko, ukinuna usinune utajitambua mwenyewe. Kwa sababu pengine unayo kawaida ya kununa nuna mpaka kashajua huyu ndio kawaida yake. Sasa kama kawaida yake, maneno ya watu wanasema halinishughulishi. Ulilolizoea ama utakalolijua halikupi shida. Kwa hivyo unapigwa shilingi 5,000 ule na watoto, wewe mkono tuna, unaambiwa tuna wewe, sisi tunatafuta safari unaenda si.